Mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, Bright
Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, na kutakia amani. Shalom, shalom sana. Kipindi hiki cha Majira Mapya, namshukuru Mungu kwa kuvuka pamoja tangia tumeanza mpaka tumefika hapa. Familia yote ambayo mmetufuatilia na mnaendelea kutufuatilia, Mungu awabariki sana. Lakini karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Tumsifu Mungu katika engo ya profile. Leo niko na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha majina yake, utaenda kujua ni nani na anafanya nini. Bila kusahau uko na mimi Stella Shao. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana kwenye kipindi chetu.
Namshukuru Mungu, imekuwa njema, imekuwa baraka.
Okay.
Mimi ni Afande Bright.
Karibu sana.
Yeah.
Tunaanzia hapo hapo kwenye Afande Bright. Afande Bright, Bright hiyo Afande ndo yenyewe. Hiyo Bright, Afande Bright ni jina au ni Afande wa saluti kabisa?
Yeah. Baba na mama wao walikaa wakaniita Bright Job Mwelo, sawa.
Okay. Okay.
Lakini the way nimekuwa nikipita kwenye majukumu mbalimbali, kwenye vitu mbalimbali, zikaja AKA nyingi. So Afande Bright imeanza 2005 nikiwa kidato cha 4 huko Mbeya huko.
Okay.
Lakini mwisho wa siku imeendelea na ikabaki kuwa hivyo, na natamani endelee kuwa hivyo tu, Afande Bright.
Okay. Kwa hiyo ni afande kulingana labda na vitu ambavyo umevifanya.
Hivi vitu ninavyofanya, yes.
Ni kitu gani labda kimoja au viwili unavyofanya unaona kabisa hapa na staili, au wananchi watu wako wa karibu wakaona aisee huyu ni afande?
Appearance.
Okay.
Yeah.
Na hiyo na hiyo.
Yeah, so appearance.
Okay, karibu sana. Lakini pia karibu tuzungumzie kidogo kuhusiana na huduma ambayo unaifanya.
Mimi namshukuru sana Mungu, pia nishukuru kwa kuwepo hapa. Hii ni tunasema hii ni madhabahu, na si kila mtu anaweza kupata nafasi ya kufika sehemu kama hii. Tuko waimbaji wengi sana Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, na wengi wanatamani pia waweze kuzipeleka huduma zao kupitia Star TV, au sio bwana? Kwa hiyo kuwepo hapa kwangu mimi imekuwa ni baraka, na nishukuru wale wote ambao wanatufuatilia kwa uzuri. Tunaamini tunafanya kazi za muziki, lengo zifikie watu, na bila kuwa na media tuweze kufika kwa watu. Kwa hiyo mimi niseme hii imekuwa ni ya baraka sana. Toka nimeanza kufanya muziki ni muda mrefu kidogo, lakini kwa mara ya kwanza naanza kuingia kwenye media kwa ajili ya kupush ama kupublish kazi zangu. Kwa hiyo kinakiona ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Lakini kubwa tu la leo, jirani.
Okay. Okay, lakini pia kwenye appearance yako hapo hapo, yani mtu akikuangalia haraka haraka kweli ni afande, lakini ni nini kilichokusukuma sasa kujiingiza kwenye gospel?
Yeah. Yeah.
Ni kipaji au ulitamani tu mwenyewe kujifunza kuimba na kufanya gospel?
Huduma inaweza kuwa na kipaji, lakini pia kuna muda ni Mungu mwenyewe anataka iwe.
Okay.
Yeah, ndio maana nasema kuna watu sasa hivi pengine Mungu alipanga wewe wachungaji wanauza baa. Kuna mwingine unajua wanasema mwanadamu anapanga alafu Mungu anafanyaje? Anaamua. Kwa mimi naamini kwamba ni Mungu ambaye alikuwa amepanga, kwa sababu nimeanza kufanya muziki muda mrefu toka 2005 kidato cha 4 huko.
Naam. Okay.
Lakini nilikuwa ni mtu ambaye siamini kwenye kuajiriwa serikalini. Mimi nilikuwa naamini kabisa na vitu viwili vitanifanya kuja kuwa mtu hapa nchini Tanzania, whether ni mpira ama muziki.
Okay. Okay.
Na nashukuru Mungu nilifanya vyote kwa wakati wake, nilifanya mpira kwa wakati wake, ukanivusha level fulani, na nimefanya muziki kwa wakati wake na uona na wenyewe unanipeleka. Kwa hiyo muziki ulikuja tu kwa sababu nilianza kuimba toka nikiwa mdogo, lakini huko ambako nilikopita ambako ndo zikaja zikatokea na hizi AKA za Afande Bright, ni sehemu ambayo nilikuwa nafanya muziki.
Okay.
Labda watu wafahamu tu, mimi nimeanza kufanya muziki na marehemu Captain John Komba.
Okay.
Sasa ndo amekuwa mwalimu wangu ananifundisha, na kipindi hicho nikiwa 833 KJ Arusha. Kwa nimeanza kufanya muziki toka nikiwa JKT.
Okay.
Huko ndo nimejifunza sana, lakini baada ya kurudi huku nilipigwa tukio moja zito sana.
Okay.
Niliumwa sana 2014 niliumwa sana, lakini wakati nimeumwa nikaombewa. Kwa kuulizwa swali moja, unahitaji kuokoka na unaona imeshindikana hospitalini, huwezi kuwa na maelezo mengine mengi.
Kabisa kabisa.
Nikakubali kuokoka, lakini nikiwa nimekubali kuokoka natoka Mbeya nirudi Dar es Salaam, nikapigwa tena tukio Iringa, nikatekwa na majambazi. Baada ya kutoka pale nimetoka salama kufika Dar es Salaam, nikaona anyway, sasa hivi inabidi kila kitu kibakie kwa Mungu. Kwa nikawa nahudhuria kanisani, lakini unajikuta kanisani kama una huduma uko nayo lazima itaonekana.
Yeah.
Kwa kuna watu waliona, ilikuwa ni kipindi cha shuhuda tu, kuna mtu aliona na akashuhudia kwamba ili kanisa kuna mtu amekuja ni mgeni na Mungu ametuambia ana kipaji cha kuimba.
Okay.
Muonyeshe alipo, alikuwa ni mbibi mmoja hivi. Muonyeshe alipo, alikuja akanimention mimi katikati ya watu zaidi ya 400.
Akaninyanyua, na nilipoulizwa unatamani kuimba, sikuwa tena na kipingamizi. Nikamwambia naimba na niliombewa pale. From there muziki muziki mpaka sasa hivi nafanya muziki.
Okay. Tukizungumzia, umesema umefanya vitu viwili kwa wakati mmoja, mpira lakini pia umefanya na mziki. Tukija kwenye swala zima la mziki mpaka hapa ulipo, kulingana na mazingira yaliyokupelekea kuokoka na kufanya mziki tangia huko mpaka hivi sasa, ni kitu gani kikubwa ambacho unaona kupitia mziki kimeninufaisha au kupitia mziki nimefika hapa nilipofika leo?
Connection.
Okay.
Yani PR, no, so connection, tuseme PR.
Mm.
Connection sio neno zuri sana kulitumia.
Okay.
PR tuseme. Muziki umenikutanisha na watu wengi sana.
Mm.
Kuna watu unaweza ukazaliwa nao wakawa si ndugu, wanaweza kukupeleka sehemu moja ama nyingine, au sio bwana?
Yeah.
Lakini kuna mtu unakutana naye tu akalibeba jambo lake kama la kwako, na ndio tunafahamu ili uweze kufika.
Mm.
Wanasema ukitaka kwenda mbali zaidi lazima ukubali kwenda na watu.
Yeah.
Ili ukitaka kwenda haraka haraka wewe nenda tu peke yako.
Yeah.
Unaweza ukaenda haraka lakini usifike mbali. Kwa hiyo toka nimeanza kufanya muziki wa Injili, PR imekuwa kubwa.
Okay.
Sasa naweza nikaenda sehemu yoyote nikapata tatizo lolote na nikasaidiwa na watu.
Okay.
Yaani siamini kwamba sasa kuna sehemu naweza nikaenda alafu wakatokea watu 10 wakasema huyu mtu hatumfahamu.
Okay.
Hicho ndio kitu kimekuwa kikubwa. Lakini maeneo mengi nimekuwa nikienda kuna swali naulizwa kati ya muziki na mpira, labda kipi kimenipa mafanikio.
Mm.
Hivi watu waamini tu kwamba vyote vilikuwa vina 50 kwa 50 kwenye maisha yangu mimi.
Okay.
Mpira ulinitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na muziki umenitoa sehemu moja alafu unazidi kunipeleka sehemu nyingine.
Mm.
Kwa hiyo mpira umenifanya mimi kuwa Afande Bright. Sawa, kutoka Bright Job Mbilo kuwa Afande Bright, sababu mimi mpira ndio ulionipa ajira.
Mm. Okay.
Sawa bana. From there muziki ndio naoishi sasa hivi.
Mm.
Naona kuna sehemu nanipeleka na kuna vitu vingi vinafanywa vinafanyika kwenye maisha ya kwangu, lakini mimi mamangu yuko kule Mbeya. Huwezi amini, watu ambao wanafika nyumbani kwenye kumsaidia kwenye shida zake ni wale watu ambao ni mashabiki zangu mimi.
Mm.
Yaani mimi nikifika stand wanaamini kabisa kwamba huyu jamaa anafanya muziki mkubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo mama naye anatembea kwenye maisha yake, kwenye mazingira yake kupitia jina la mtoto wake ambaye ni mimi. Kwa hiyo anasaidiwa kwa sababu kuna mwanae watu wanaamini ni mtu katika jamii kwa upande wa kule.
Okay. Okay, sawa sawa. Lakini pia imekuwa vigumu sasa kwenye maisha tu ya kawaida, yani unakuta mtu anafanya kitu kimoja, labda anadili tu labda na mpira na familia, kwenye engo tu tofauti, anashindwa kumaintain kwenye vitu viwili. Unakuta tu labda ni mwimbaji, ana familia na mambo mengine analemewa. Lakini kwako wewe kuna mpira, kuna kuimba, lakini pia na maisha mengine yanaendelea. Unawezaje kumaintain vitu vyote hivi?
Kwa hiyo mimi nafanya vitu vingi sana. Nadhani wanaonifahamu hapo watakuwa ni mashuhuda. Mimi pia nimekuwa ni MC, nimekuwa ni mtangazaji wa muda mrefu, nimekuwa ni mwalimu professional kabisa.
Mm. Okay. Mm. Ndio. Okay.
Sawa bwana. Kwa hiyo nina vitu vingi.
Mhm.
Kikubwa katika vyote, hata wanaonitazama, kama kuna mtu anaamini unaweza kuwa mchungaji alafu kashindwa kuwa na kitu kingine unachokifanya, hiyo sio sawa. Ndio maana saa hizi kuna watu ambao ni wanajeshi na ni mapadri kabisa, unaona kabisa watu wanaenda wanatumikiwa upadri kwa wakiwa ndani ya sare za jeshi. Kwa sababu gani? Wanajua kutunza muda.
Okay.
Na mimi napenda sana. Napenda sana mtu anaweza kucheza na muda. Ukifanya time management hakuna kitu kinashindikana. Kubali tu kwamba kwa muda huu unatakiwa kucheza na hiki, kwa muda huu unatakiwa kucheza na hiki. Ukifanya hivyo umefanikiwa, lakini bila kutunza muda umechemka. Kwangu mimi kipi bora pia mtu akiniuliza kati ya muda na fedha, weka pembeni fedha, nipe muda wako. Kwa nini nakwambia?
Mm.
Kuna mtu anaweza akakwambia labda njoo sehemu fulani na nakupa 100,000.
Mm.
Nikipiga mahesabu yale labda ile 100,000 naipata, nikiangalia ile mambo labda ni miezi ni mwezi mmoja ama ni wiki moja ama tufanye tu ni masaa 6. Lakini kuna muda mwingine mtu akaambia, je, usije hapo wewe kaa tu leo ile 100,000 naikosa. Mimi nachukua ule muda wa masaa yako 6. Kitu nitakachokifanya pale kinaweza kikaniingizia fedha kubwa kuliko shilingi 100,000 yako. Kwa kuna muda naamini sana kwenye time kuliko fedha.
Okay.
Ndio maana hata mtu akiniambia saizi chagua tukupe labda mwezi mmoja usiingie kazini, tusikulipe mshahara, alafu tukua tufanye mambo yako, mimi nachagua usinilipe mshahara, niache nifanye mambo yangu.
Mm. Sasa afande, hiyo ni kwa wewe kwa sababu labda na namna ambavyo umeuelewa muda na kulingana na majukumu yako. Lakini kuna mtu yuko hapo, yani usimlipe mshahara, anaisikia kuna 100,000 huko mahali, atahakikisha ameipata kwa wakati. Nafikiri labda ungetufafanulia vizuri kwa mtu ambaye anatuangalia, anatamani kumaintain vitu vyake, ana vitu vingi. Unajua mwaka unapoanza unakuwa na watu wana matarajio mengi makubwa.
Yeah.
Kila mtu anatamani kufanya vitu vingi kama ulivyosema, unadili na vitu vingi sana. Kuna watu wanaotuangalia wanatamani pia waende na muda na wakamilishe mambo yao.
Unawaambia nini wengine wanaoamini kwenye muda, wengine wanaoamini kwenye hela, ili tuweke sawa? Kuna mtu anatuangalia leo lakini ndo anaenda sasa kwenye malengo na mipango yake.
Sawa. Cha kwanza, wakubali kuheshimu muda.
Okay.
Lakini cha pili, wakubali kuondoka na watu ambao wanawaelewa.
Okay.
Shida inakuja, kuna mtu unamng'ang'ania alafu ndo anayekuchelewesha.
So unakuta unampenda.
Mwache aende.
Okay.
2026 hashtag mwache aende. Yaani ondoka na wanaokufanyaje. Ukiondoka na wanaokuelewa hutopotezewa muda.
Okay.
Haiwezekani mtu kung'ang'ana kwenye mahusiano miaka inaenda miaka rudi afu hujui mwisho wake ni nini. Haya, inakuja kufika mwisho wa siku miaka 30, hamna anayekutafuta, hamna anayekutumia SMS, afu yule kakuacha na huko umekosa, unabaki ndio ushapotea. Ukubali kutunza nini? Muda, ukuheshimu muda. Yaani mtu akikupenda sasa hivi hapo sasa, akikupenda sasa hivi, akubali kuheshimu muda wako, asicheze muda wako.
Safi.
Umeona? Asicheze na muda wako. Hata mimi nakubali kwamba hata uwe ni pastor, ukinialika kanisani kwako, usicheze na muda wangu.
Muda wangu.
Unajua kuna mtu anakualika wiki, mwezi mzima, kuna event katoa matangazo kabisa. Anakusubiri event ni kesho, leo anakuambia ile event tuliahirisha. Ushapoteza mwezi mzima unajiandaa. Au siku nyingine usiniite kabisa. Serious nakwambia. Kwa sababu gani? Huo muda ambao wewe ulini hold kwa ajili ya kuja kwenye event yako. Kuna watu walikuwa wananihitaji mimi, niliwaambia naenda kuhudumu sehemu fulani.
Okay.
Kwa mwisho wa siku nimepoteza kwako, nimepoteza kwa huyu. Sasa yule ambaye mwingine alikuwa ameniita nilimkatalia, yeye haoni kwamba kuna sehemu nilikuwa bold. Yeye anaona tu kwamba mimi ni jeuri, ni mwimbaji ambaye ninajivunia, sijui nini. Kuna wanasemaga waimbaji wanainua mabega, si ndio hivyo? Sababu anaona kwamba kule kwenye event ambayo uliambiwa uende hujaenda. Kwa moja kwa moja anakuchukulia wewe ni jeuri. Sasa nini matokeo yake? Yule atawaambia wengine na huyo atawaambia wengine, mwisho wa siku na mtu kakuchezea, ni muda tu ulichezewa pale. Sasa nirudi hapo kwenye ile why kuna mtu anaweza kafikiria fedha na muda, niweke maelezo vizuri. Nimwambia mtu aheshimu muda. Ni vipi? Niongee kwanza na watu ambao ni watu wa kanisani, church boys and church girls.
Okay.
Iko hivi. Haiwezekani kwa Tanzania hii, dunia hii. Jumatatu upo kanisani asubuhi mpaka saa 12. Jumanne asubuhi mpaka saa 12. Jumatano asubuhi mpaka saa, huo mchungaji mwenyewe atakuwa yuko vizuri. Tunataka kumlilia Mungu, tuna maombi yetu ya mwezi siku 40, hayawi kila siku.
Yeah.
Nini maana yake? Kuna muda unatakiwa uende, wanasema kafanye, Mungu atabariki kazi za nini?
Kwa mikono yako.
Kazi ya mikono yako ni maombi.
Hapana.
Ni nini?
Ni kitu unachokifanya.
Sasa umekaa kila siku asubuhi Jumatano maombi, asubuhi Jumatano maombi, wewe hiyo kazi Mungu anaibariki saa ngapi?
Hawezi.
Kwa hiyo inatakiwa ifike muda watu waheshimu kwamba huu ni muda wa maombi.
Yeah.
Natakiwa nikafanye maombi. Sasa na hili naliweka wachungaji wasio kanichukulia vibaya. Ni kwa upande wa shirika pia. Kama wewe ni muda wa maombi afu uko kwenye biashara, hiyo pia sio sawa, umeshindwa kuheshimu muda. Kwa nini? Kuna muda ambao ungekuwa kwenye maombi, umefunga biashara, pia Mungu huwa analinda wateja wako. Unaweza ukaenda kwenye maombi, wakati wa kuja kurudi kwenye ibada, kwenye biashara yako, ukaja wateja mara mbili ya wale ambao unawapata kila siku. Ndio maana kuna watu wanakuambia nimeenda hapa, nimebarikiwa, nimefunguliwa. Ni kwa sababu unapoenda kuomba unaikabidhi biashara yako, unakabidhi kazi ya mikono yako kwa Mungu, lakini unawakabidhi na wengine, na mwisho wa siku unakuja unafanikiwa. Kwa hiyo kikubwa tu watu wakubali kuondoka na watu wanao waelewa, lakini pia wakubali kutunza muda. Wakifanya hivyo 2026 wote tunafanikiwa.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo nafikiri watu wanaokuangalia wenye vichwa vizito kidogo kama mimi tumeelewa sasa vizuri zaidi. Okay, lakini pia mwaka ndo unaanza sasa. Nini mipango yako kama mtumishi wa Mungu, mwimbaji, mipango yako? Kuna watu wanakufuatilia sasa wanataka wajue mtumishi amekuja na nini? Ana kitu gani kingine?
Nimekuwa nikifanya kazi za muziki wa Injili kwa muda nafanya, afu baadaye nasimama kwa sababu ya majukumu yangu mengine ambayo sipendi kuelezea kwenye media.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kuna muda unaweza kukuta nimesimama miezi 6, nimesimama mwaka, lakini kwa huu mwaka 2026 nimeamua kuja sasa kwa 90% nataka kufanya project za muziki wa Injili ziweze kwenda mbali zaidi. Nisimamie kazi zangu. Nimekuwa najiona hata kama nafanya kwa muda mchache kidogo, lakini naweza kujikuta level ambayo nipo ni sawa na wale ambao wanafanya kwa 90%. Na mimi muziki wa Injili nafanya kwa asilimia kama 10-20.
Okay.
Lakini nikijitathmini mwenyewe najiona kabisa niko sawa na wale wanafanya 100%.
Ndio.
Kwamba kama na mimi ningekubali kubrand kama wao, ningeweza kuwa mbali zaidi ya wao.
Ingekuwa mbali zaidi.
Si ndio hivyo bwana?
Okay.
Lakini kwa mwaka 2026 nimeamua sasa 90% naziweka kwenye muziki wa Injili. 10% ndo naziweka kwenye vitu vingine. Lengo langu ni nini? Mpaka nakuja kutoboa 2027 niwe nimeshafika kiwango ambacho nimemwambia Mungu hii mipaka naomba niweze kuivuka. Lakini pia nimeona kama ambavyo nilikwambia mwanzo kwamba sijataka kwenda peke yangu. Unataka kwenda mbali, kwa lazima niende na watu.
Yeah.
Sisi tumeanzisha label.
Inaitwa NYG Worship Label. Ni lebo inayosimamia muziki wa Injili, wanamuziki wa nyimbo za Injili, lakini kuna wale watu wa siku hizi wanafanya gospel movies, kuna watu wana dance makanisani.
Yeah.
Hiyo ni lebo itakayochukua watu wa aina hiyo, na makao makuu yako Songea. Hii bwana imeanzishwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Eliud Davis Bilali. Yeye alikaa, aliamua kunichukua mimi, akaambia mimi nataka nikumanage wewe.
Okay.
Nilimuuliza kwa nini? Akaambia nimekuwa nikifuatilia kipindi unafanya gospel hip hop, naona nyimbo zako zinapendwa sana huku kusini, lakini wewe mwenyewe hauna time nazo. Nikamwambia sasa mimi na mambo mengine mengi siwezi kukaa huko. Kwa hiyo akaniambia naomba nipe miezi miwili niweze kukusimamia. Nilimpa kazi zangu hizi mbili. Huwezi amini, ndani ya mwezi wa 7 mpaka wa 10 mimi mialiko Songea Ruvuma ipungui.
Okay.
Alafu ya pesa nyingi. Yaani nikiongelea hivyo naongelea mtu ameni brand ndani ya miezi mitatu. Lakini nimekuwa nalipwa pesa ambayo sikuwahi kulipwa way back.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikasema sawa, kama umeamua kufanya hivyo, umenimanage mimi ninaenda, hebu tuangalie kitu kingine cha kufanya. Akamwambia natamani kuongeza watu wengine. Lakini sasa kwa kuwa na yeye nakuona ni mtu ambaye uko na PR nzuri, wewe ndio utakuwa manager wa label. Kwa hiyo sasa naongea hapa, mimi ndo manager pekee wa waimbaji na sidhani kama kuna manager mwingine.
Safi.
Yaani Tanzania hii hakujawahi kutokea mwimbaji alafu akaja kuwa manager. Wengine mameneja tu yuko na msanii wake anakwenda wanaenda, lakini mwimbaji ambaye ndo niko ndani ya field, yani ushakuona unakuwa kocha alafu unacheza mpira, maana shida za game unazijua, si ndio hivyo bana?
Yeah.
Ndio nimekuja. So mimi ndo manager wa NYG Worship Label. Watu wanaotamani kujiunga na sisi jamani, kwa bahati mbaya sana nafasi zinajaa. Yaani sasa hivi nina watu 75 ambao niko nasikiliza nyimbo zao ili niweze kujua sasa nani tuende naye, nani tusiende naye. Lakini kwa sasa hivi nishatambulisha waimbaji wangu watatu.
Watatu.
Nina Eliud Davis Bilali na Kevin Mwambene na Irene Muhando. Hawa wote sio waimbaji kutoka Dar es Salaam.
Okay.
Na mtu akiniuliza nini malengo yake, mimi siamini kwamba muziki uko Dar es Salaam peke yake. Yaani kwa mtu anayenitazama hapo, najua tutabishana. Sasa tunabishana, huyo ni wewe, kwa sababu mimi mwenyewe toka nimeanza kuimba sijawahi kualikwa Dar es Salaam nikalipa pesa nyingi.
Okay.
Na alikwa nje ya Dar es Salaam nalipwa pesa nyingi. Hata waimbaji walioko Dar es Salaam hawalipi pesa nyingi da. Wanalipwa Mwanza, wanalipwa pesa. Na hapa kuna mtu hawezi kualika kulipa milioni 2, niamini mimi. Ila tu waimbaji na wasanii wote wa Dar es Salaam wanaheshimika zaidi mikoani. Niamini mimi. Fuatilia wenyewe, ni watu ambao mpo kwenye media, mtanifuatilia kitu ninachokisema.
Uko sahihi.
Kwa hiyo mimi nimeamua kupeleka mziki wa Injili mikoani. Natamani mwisho wa siku mwimbaji mkubwa atoke Mwanza, atoke Zanzibar huko, atoke Arusha, atoke Mbeya, yani avume kule. Tofauti na hivi ambavyo ili tuweze kumjua Boni Mwaitege lazima safiri aje Dar es Salaam. Yaani unafanya vizuri mkoani lakini uweze kupick up lazima uje Dar es Salaam. Hicho ndio kitu mimi nimekataa. Kwa hiyo tuna lebo, tumeanza hivyo na tumeanza kuachia project, na project ya kwanza ambayo tunaiachia Jirani iko chini ya lebo, na tuna project nyingine inaitwa Tembea na Yesu iko chini ya lebo.
Okay.
Mtu akiniuliza kwa nini Tembea na Yesu, tunaona sasa hivi kuna watu wanakuwa managed hapo, naambiwa hizi nyimbo zako hizi umemtaja sana Yesu, sisi hatuzipeleki.
Yeah.
Na kuna mpaka media zingine ukitaja Yesu hawazitaki. Sasa mimi nimekuja tofauti, mimi nataja Yesu. Ukitaka wimbo wangu cheza, utamtaja Yesu wewe utajua mwenyewe. Wewe unataka cheza, usipotaka cheza, kwa sababu mimi naamini iko siku tu Mungu atakuonekania, utafuta wimbo. Kikubwa tu sijaenda kwa mganga kufanya wimbo, ni Mungu ametaka. Kwa hiyo ukiona umeenda sehemu wimbo uliomtaja Yesu umekataliwa, wajua sio sehemu yake.
Okay.
Yes.
Kwa Utembea na Yesu umeizungumzia vizuri, lakini kwa nini Jirani sasa?
Jirani nilikuwa naangalia namna gani baada ya kukaa muda mrefu natokaje? Nasema nitoke vipi?
Yeah.
Ukiangalia yupo, yani ukigugo pale au ukienda YouTube ukaandika tu jina la title yote. Mimi naanza kutafuta title kabla sijaanza kuandika.
Okay.
Ukitafuta yupo Mungu unazikuta ziko 400. Ukitafuta nani unakuta ziko hivi. Nikawa nawaza nijeje, lakini sasa tukawa tunaangalia mazingira. Mimi napokaa majirani zangu bwana, nilikuwa Mbeya huko. Yaani kuna huyo jirani yeye asubuhi saa 12 ana sabufa ni mpya.
Okay.
Anapiga mziki hadi kelo. Afu yaani unasikia ile asubuhi muda wa ibada, wewe unasikia nyimbo ambazo kiufupi zinaweza kukutoa kwenye hali ya ibada. Zitapigwa masingeli hapo, napigwa nini? Sasa jirani. Lakini watu wanaokokaga. Kwa hiyo nilipoenda studio nikapobana, nikawa namsimulia yule nani producer. Nina jirani yangu ana tabia hizi na hizi na hizi. Lakini tunamwambia labda ajitahidi kumpenda, apige hata nyimbo za dini asubuhi. Anakata jamaa, tukakubaliana tuandike jirani.
Okay.
Kwa hiyo tukaandika tabia za jirani. Hii jirani sasa hivi, yani ukiisikiliza mtu akiitazama, hauna haja tena kukaa pale ukashika kipaza sauti ukamwambia mtu habari ya wokovu, habari ya kwenda kanisani. Ni wimbo tu peke yake unatoa, sababu unaongelea habari ya mtu ambaye anaambiwa habari za Mungu, anazikataa mara kwa mara, lakini mwisho wa siku tunafanikiwa na mtu anakubali kwenda ibadani na mambo yake yananyoka.
Okay.
Na kwenye videos waliohusika wengi ni waimbaji, producers, watangazaji ndio wako mle. Nilifanya hivyo nilikuwa na maana yangu, kwa sababu najua watu wanaokuwepo kila mtu anatamani aone Kitu alichokuwepo aonyesha na ndugu zake. Lakini aliyeigiza pale kama main character ambaye ni jirani msofu mkabaji anafanya nini? Na ndio vitu vinatokea. Kuna mtu anakaba saizi anataka kuchoma moto, watu wanamuokoa, lakini kesho anarudia tena. Mwisho wa siku anarudia tena. Tunasema huyu Mungu anamhitaji huyu mtu, si ndio hivyo? Kwa hiyo tulikaa tukamchukua Dr. Faz, ndio kasema hapa na video. Of course mimi kwangu naamini, kwangu mimi toka nimeanza kufanya videos, hii ni video bora, na nilishaambia kuna baadhi ya watu kwa hizi videos zilizotoka 2026. Kwangu mimi ukiniambia kuna video bora tatu za waimbaji wa nyimbo za Injili, mimi ya kwangu naweka kwenye top 3 ipo. Ni kali sana. Yeah.
Sawa sawa. Hapo nafikiri hapo ujumbe umeenda, lakini kuna mtu anatuangalia alikuwa anatamani kwenye hiyo lebo labda awepo, anaona tayari umeshataja watu wengi, anafanyaje mtu ambaye anatuangalia na kipaji chake na anatamani kukaa kwenye lebo?
Kikubwa ambacho niangalia waimbaji ni wengi. Sasa hivi tukiongelea lebo ambazo tunazijua, Bongo Flava zetu wako na lebo, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini kuna lebo kubwa, wana media, wana kila kitu. Hazina watu waimbaji au 10. Kwa sababu kwenye lebo kuna hatua kwamba kila mwimbaji labda anatakiwa ni mpromo miezi mitatu, si ndio hivyo? Sasa una waimbaji 10, afu kila mtu miezi mitatu. Huoni kwamba mwingine atakuja kusikia baada ya miezi mitatu, unaua huduma yake. Kwa mimi nimeamua kwenda nao wachache. Hao wengine nilichokifanya sasa, kwa sababu ni wengi wanahitaji. Waimbaji wa nyimbo za Injili wengi, natumia neno gumu kidogo, shule hawana elimu ya muziki, ndio maana wengi wanaishia kutapeliwa.
Okay.
Ndio maana wengi wakifanikiwa wanaishia kwenye malumbano. Kwa sisi tumeamua tufanye lebo ambayo itafanyika kama music consultant. Kwa tunafanya consultation. Kuna mwanamuziki anakuja, nina nyimbo zangu hizi, nifanye nini niweze kutoboa, niweze kufika sehemu ambayo nataka mimi nifike. Kwa hiyo hao wengine nimefikiria sasa hivi kupitia nambari yangu ya WhatsApp, nisema naweka kwenye mitandao ya kijamii, wawe wanajoin moja kwa moja kwenye group, ili niwe natoa elimu shule kwamba kwa wewe, kwa hizi nyimbo tembea na hizi nyimbo mbili, tutakusaidia. Tunajuana na watu wa media sisi, wewe hauko chini ya lebo pengine, lakini sisi tutakusaidia kupeleka nyimbo wapi?
Okay.
Media. Mfano sasa hivi tunakutana na waimbaji wengi hapa, si ndio hivyo? Huyu anajulikana Dar es Salaam, Mbeya hajulikani. Afande Bright anajulikana Mbeya, anajulikana Mwanza. Kwa hiyo tukishakuwa na ukaribu, mimi nitabeba project zake nipeleke Mbeya. Na yeye pengine anatokea Zanzibar, Arusha, atabeba project zangu apeleke wapi? Kwa ni kuwafundisha wanamuziki wa nyimbo za Injili kubebana wao kwa wao, kuliko ile kusema ni wajazi sawa waimbaji 70 kwenye lebo, nitafanyaje? Leo naleta Star TV nyimbo za waimbaji watano, mtapiga nyimbo za NOG peke yake? Kuna waimbaji wengine wengi.
Hapana.
Mwisho wa siku mtaonekana mnafanya bias. Kwa wale waimbaji ambao mnatamani kuja kwenye lebo yetu, sisi milango bado iko wazi, lakini sio kwamba kuwa signed. Sawa bana. Milango iko wazi, tutatoa namba ya simu. Hiyo namba utajoin kwenye group la WhatsApp au mwingine utanipigia tu simu, nahitaji maelekezo, na wako watu hivyo. Na nikwambie pia, nitumie nafasi. Waimbaji wa nyimbo za Injili wengi hawafanikiwi kwa sababu wengi ni viburi. Ili nimeliona ndani ya siku mbili. Unamwambia mtihani kwanza, mtu hakupigii simu, anatuma SMS. Mimi ni mwimbaji afa nakutumia nyimbo 20.
Asante.
Sikiliza hizo. Sasa nyimbo 20, yani mimi mwenyewe na nyimbo zangu ambazo nimeandika mwenyewe na sizisikiliza, yani sizikubali. Sasa nyimbo zako mimi najua je ni nyimbo bora. Unamrudishia SMS. Bwana, naomba kwenye hizo nyimbo chagua hizi mbili unirudishie hizi. Hizi zingine mimi siwezi kusikiliza zote kwa sababu kama wewe unanitumia nyimbo 20, mimi nina waimbaji 75, natakiwa nimsikize mmoja baada ya mwingine afu nimpe ushauri, si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa nyimbo 20 unaona kwamba nitatumia miaka miwili mpaka 2027. Jibu analokuja kujibu pale, kwanza bro, mimi nyimbo zangu wasitumiagi watu na hivyo ni, alafu anafuta sasa zile zote, anakuachia nyimbo yani hamna cha thamani cha nini. Kwa nami pale ninachofanya ni blacklist na kuondoa, kwa sababu wewe huna Mungu. Ungekuwa na Mungu angekupa hekima pia. Kuzungumzia kwa sababu kilichonikuta huwa sitaki hata kuendelea, lakini usemaji unakupa PR nzuri, kwa sababu usemaji hutafuti media, media zinakutafuta.
Okay. Yeah.
Unakupa PR. Kwa kama una mlengo mzuri, unatamani kueneza injili, unatamani kufanya kitu cha kwako kingine chochote kile, ni sehemu moja nzuri sana. Ila tu unatakiwa kusimama zaidi kwenye maadili, kwa sababu usemaji ni propaganda. Sasa usemaji ni propaganda.
Okay.
Yaani usemaji sio PR. Usemaji ni propaganda. Yaani ukubali kwenye hapana, wewe ukubali wewe ndio. Ndio maana kuna mtu sasa hivi timu inafungwa, wote Ahmed Ally, timu inafungwa lakini hajawahi kukubali timu yake ni mbovu. Zile ni propaganda. Kwani watu waone kama Simba inafungwa? Si wanaiona? Ushakuona Ahmed Ally anakubali kwamba nini?
Hawezi.
Sasa ule ndio usemaji unatakiwa. Kwa hiyo watu wanaotamani kuingia kwenye career ya usemaji waende tu, lakini kikubwa wao waangalie klabu zao zinataka nini. Kwa mimi nimekuwepo kule, nimefanya kazi na kina Ahmed Ally hao, na Ally Kamwe, wakina na Masanza. Ila rafiki yangu wa zaidi sana alikuwa ndugu yangu Chukuchuku kutoka KMC. Huo ndio alikuwa mtu wangu, tulikuwa tuna bondi wasemaji kila watu kama unavyoona ile top 3 wao wanajulikana kwa kina nane, wakina Zaka za kazi nini. Na mimi nilikuwa na hiyo. Kwa hiyo nimefanya kazi kwa muda mfupi, lakini matokeo ambayo niliyapata kwangu mimi nasema ni makubwa. Nilifanikiwa kuweka timu kwenye nafasi. Timu ilikuwa inafanya vibaya, lakini Mungu alisaidia kwa sababu ya propaganda za msemaji ikakaa.
Na nachomshukuru Mungu kingine, pamoja na yote kwenye usemaji, bado kwa anaita mchungaji. Yaani wachezaji sasa hizi ukiongea na kina Lam, mimi mchezaji ambaye kwangu mimi nasema mpaka si mpaka leo mpaka kesho ndio mchezaji ndio nilishamwambia wewe ndio mdogo wangu sasa wa kuzaliwa. Anaitwa Lambert Sabianka namba 26.
Okay. Kipindi kwa ukubwa sana.
Na mimi niwe yani ni declare kabisa kwa mapokezi ambayo nimeyapata. Huko nje story sio nzuri. Hakuna kwenye media sijui na nini, lakini sisi ndo tunabaki kwa mabalozi wazuri. Kwa mniseme sio hao wa kwangu wa lebo.
Okay. Okay.
Waimbaji wote njooni Star TV, mnakaribishwa, mtapokelewa vizuri na huduma zenu zitakwenda, kwa sababu hizo huduma sio kwa ajili ya kuwabariki nyinyi na familia zenu, zinatakiwa zikabariki mataifa mengine, zikabariki watu wa Mwanza na kwingineko, mikoa yote.
Okay.
Ili ziweze kufika huko, tumieni media bora kabisa Star TV. Mungu awabariki sana. Stella, Mungu akubariki.
Amina.
Lakini crew nzima mimi nimeenjoy sana. Unajua nafanya kipindi kama vile tuko tunacheza bao hivi, yani safi kabisa. Mungu akubariki sana.
Amina, barikiwe pia.
Asante sana. Yeah.
Mtazamaji wa Star TV unaituangalia, haya sifa ndo hizo sasa. Msimu wa mwaka mpya umekuja na sifa kede kede, na mimi napenda kukushukuru sana wewe ambaye unatufuatilia, mwanafamilia ambaye uko na sisi nyakati zote. Mungu aendelee kuwabariki wote, lakini waandaaji wote wa kipindi ambao wanatupa good time wakati tuko hapa, Abdul Gavana, lakini pia kuna Freddy, kuna Gazuko, hao wote wanafanya kipindi kinakuwa bora zaidi. Lakini bila kusahau na mimi mwenyewe Stella Shao. Mungu awabariki sana, msiache kutufuatilia. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Karibuni.